Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Natumaini uko salama, hata kama haujisikii vizuri, lakini as long as umeamka, manake bado kuna tumaini, manake bado kuna hatima lazima uingonjee, manake bado kuna maono lazima uyatimize, mwana wa Mungu. Nikukaribishe tena katika kipindi chako pendwa kabisa cha Command Your Day It Is Well. Wewe mtazamaji wa Chomoza TV, ni mimi mtumishi wa Mungu Apostle Fauster Kapaya. Leo nimekuja na neno njema kabisa zuri ambalo tutajifunza na Roho Mtakatifu atatugusa, najua kabisa atatusaidia. Leo tutajifunza kitu kimoja, jinsi ya kufanya ili usiingie katika uhitaji. Mambo ya kufanya ili usiingie katika uhitaji. Uhitaji huu ninaoongelea ni uhitaji wa kuwa broke. Maanake uhitaji wa kila siku umeishiwa hela. Kila siku hauna hela. Sasa jinsi gani ya kufanya ili usiingie katika kuwa broke, ili usiingie katika huu uhitaji ambao watu wengi sana wako katika hili janga kiukweli. Anapata hela ndio, lakini kila siku yeye yupo katika uhitaji. Kila ukimuuliza hana hata shilingi. Na wengine hapa mnanisikiliza, mmepata hela sana, lakini hata benki zenu hazina hata kitu chochote. Sasa nini cha kufanya? Unahitaji maarifa, mwana wa Mungu. Leo tutajifunza mambo mawili matatu kwenye Biblia, wenzetu walifanyaje ili na sisi tupate hiyo hekima walioitumia, tupate hayo maarifa waliotumia, ili mwisho wa siku na sisi tuenende kama wenzetu walivyokuwa, ili na sisi tuishi, tufanikiwe kila siku itwayo leo. Haleluya. Vipato siku zote vinatofautiana. Kuna mwingine anapata 10,000 kwa siku, mwingine anapata laki, mwingine anapata milioni, mwingine anapata 1,000 kwa siku, mwingine anapata 2,000 kwa siku. Lakini sasa kwanza unapoingia siku moja, unapoishi siku hiyo moja kama leo, unatakiwa ujue kitu cha kwanza, ujue kwamba kuna kesho. Yaani usiishi leo kwamba ndo umemaliza. Tambua kwamba kuna kesho ili usiingie kwenye uhitaji. Cha kwanza lazima ujue kwamba kuna kesho, mwana wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Sasa wengi wamekuwa wakiingia siku nyingine na kufanya matumizi na kufanya kila kitu ni kama vile kesho haitokuwepo. Ingawa kwenye Biblia inasema kwamba tusijisumbue mambo ya kesho, lakini kuna maarifa ambayo watu waliyatumia, watumishi wa Mungu wakaishi, maanake walijua kesho. Maana tunakuwa ni kama watu wapumbavu. Mtu anapata kitu leo, labda yamkini amepata kaenda kazini, kapata mapato yake 10,000, anayatumia yote, ni kama vile kesho yake haitokuwepo. Kesho tena anakuwa tena katika uhitaji. Mwingine anapata laki, lakini hiyo hiyo siku anatumia yote. Ndio hiyo hiyo siku atakumbuka kwamba kuna jirani yake anahitaji kumnunulia soda. Hiyo hiyo siku ndo atakumbuka kwamba kuna wadogo zake lazima watumie. Hiyo hiyo siku, yani akipata hela yeye anatoa tu badala ya kuweka. Sasa leo tutajifunza vitu vichache vichache ambavyo tukivitumia hakika tutafanikiwa na Roho Mtakatifu atatusaidia. Mwisho wa siku tusiwe tunaingia kwenye uhitaji ambao hauna hata maana. Wakati Mungu amekubariki na hela unazipata, lakini huzioni, ni kwa sababu kuna vitu tu ambavyo hujavijua. Sasa leo tutaenda kujifunza hivyo vitu. Kwanza, unapofika siku moja lazima ujue kwamba kuna kesho. Hilo la kwanza. Ukijua kwamba kuna kesho, maana yake utaiwekea plan. Maana yake kwamba kesho ipo. Kwanza, kwa hiyo leo lazima nitumie vizuri, niweke bajeti yangu, nitumie vizuri vyakula vyangu, nitumie vizuri kwamba kesho nayo ni siku. Haleluya. Cha pili ambacho unatakiwa kunanili, uanze kwanza kwenye fikra. Lazima ubadilishe fikra zako. Kama umezoea ukipata hela yote unaitumia, badilisha fikra zako kwamba kuna kesho. Kuna kesho nitafanyaje? Kuna kesho mpaka nikagonge tena hodi kwa mtu mwingine. Kuna kesho. Ubadili fikra.
Cha tatu, spend less than you earn. Tumia kidogo kuliko unachokipata. Nimekupa mfano, kuna mwingine anapata 10,000 kwa siku, lakini matumizi yake ni makubwa zaidi. 10,000 yote inaisha. Yaani ana matumizi kuliko hiyo hela aliyoipata. Sasa huwezi kufanikiwa, mwana wa Mungu. Kidogo kidogo ndo kinacholeta kikubwa. Sasa wewe 10,000 yote umeimaliza, kesho tena unatafuta 10,000 tena umeimaliza. Hapana, hatuishi hivyo. Lazima ujifunze kutumia kidogo kwa kile ulichokipata. Kama umepata 10,000, hakikisha kodi yako, kula kwako, matumizi yako, ile needs, human needs kama matumizi, maji, chakula, kiwe chini ya mapato unayoyapata. Sasa kinakuwaje chini ya mapato unayoyapata? Mwana wa Mungu, kinakuwaje chini ya mapato unayoyapata? Unatakiwa ufanye mahesabu. Kila unachokitoa lazima ukiandike. Labda umekula chakula cha shilingi fulani, umeemea kitu fulani, vyote lazima uviandike, kwa sababu usipoviandika mwisho wa siku vitaenda tofauti tu, utajikuta hela yako yote imeisha. Kwa hiyo unavyoandika kwamba matumizi yangu ya leo, nimekula chakula cha 2,000, nimefanya kitu fulani, nimefanya kitu fulani, hakikisha kisizidi ile hela uliyoipata, kisizidi mapato yako hayo ya siku. Hakikisha umetumia hata 60% tu. Pigia mahesabu na kodi yako. Sasa unakuta mtu anapata 10,000 kwa siku, lakini anakaa chumba cha laki, labda cha 120,000 kwa mwezi. Unategemea huyu mtu, maanake anatumia kwenye chumba 1,000 mara mwezi siku 30 ni 30,000. 2,000 maanake 60,000. 3,000 maanake 90,000. Sasa mtu unakaa chumba cha 4,000 kwa siku, 120,000, wewe kipato chako ni 10,000 kwa siku. Maana yake hapo ukitoa 10,000, 10,000 toa 4,000, maana yake inabaki 6,000. Bado jala, watoto hawajaenda shule, kila kitu hakijatendeka, hautoingia kwenye madeni. Mwisho wa siku ndo unaingia kwenye uhitaji. Unaenda sasa kwenye haya mamikopo ya kausha damu wanayosema. Kwa sababu gani? Hukuweza kupangilia vizuri. Mtu ambaye unalipa 10,000, maana yake kodi yako inatakiwa at least iwe 30,000 kwa mwezi au 50,000 kwa mwezi, maana yake 1,500 kwa siku. 1,500 kwa siku, ukitoa 10,000 unabakiza 8,500. Sasa 8,500, piga budget, hakikisha 2,000 unaiweka kama akiba. Manake hapo unabakiza 5,500. 5,500 ndio upige bajeti zako zote ya kula. Kama unataka sijui kununua nguo, piga bajeti yote, ila ile 2,000 usiguse. Nitakuelekeza kwa nini unasema hivyo, ili usije ukaingia kwenye uhitaji, mwana wa Mungu. Sasa mtu unapata 10,000, kodi 120,000 ambaye ni 4,000 kwa siku. Haya, chakula unakula 5,000, hutoingia kwenye mikopo. Hutoingia kwenye mikopo. Na ndio maana kama unaona matumizi yako makubwa, lazima utafute nyenzo zingine za kukuingizia pesa, nyenzo tofauti tofauti za kukuingizia pesa, ili pesa yako, mapato yako yaongezeke. Kwa sababu nini? Matumizi yako ni makubwa. Sasa wewe una matumizi makubwa na pesa unayoipata ni ndogo, haiwezi kutosha. Fanya nidhamu kuanzia sasa, usitumie zaidi ya mapato unayoyapata. Kuwa na nidhamu. Umepata 2,000, tumia 1,500, 500 weka kama akiba. Nitakwambia kwa nini lazima tuweke akiba. Saving, lazima uwe na nidhamu ya kuweka akiba, mwana wa Mungu. Ndio maana unaingia kwenye uhitaji. Mwingine hapa ananisikiza anasema, oh, na matatizo mengi sana, sijui ni nini. Ngoja nikwambie kitu, matatizo huwa hayaishi. Matatizo huwa hayaishi. Na ndio maana hapa nimesema kama matumizi yako ni makubwa, Hakikisha unatafuta nyenzo nyingine ya kukuingizia pesa ili uweze kuwa na akiba. Usifanye, yani usiishi maisha kinyume na mapato yako, juu ya mapato yako. Siku zote utakuwa tu na uhitaji kila siku. Wewe nifuatishe, utanielewa ninachomaanisha. Wekeza sasa. Wekeza juhudi zako katika kupata nyenzo zingine za kukuingizia kipato. Kama matumizi yako ni 10,000 kwa siku, hakikisha kwenye kipato chako si chini ya 15,000 ili upate hela ya akiba. Na ndio maana ukisoma hapa katika kile kitabu cha Mwanzo, hii sura ya 41, unakuja kuona kwamba hata kipindi cha Yusufu waliona kesho. Mungu aliwaonyesha kwamba kuna wakati utakuja wa ukame, kuna wakati utakuja hautakuwa hata na hiyo 10,000 ya siku unayoipata, mwana wa Mungu. Utafanyaje kama ulishindwa kuishi na bajeti nzuri, kama ulishindwa kuishi ukawa unaweka, kama ulishindwa kuishi kwa kutokuweka akiba, utafanyaje? Utakuwa unatangatanga kila siku. Mwisho wa siku utakuwa ni ombaomba tu. Kwa sababu gani? Ukushindwa kufanya kuishi maisha yako. Maana kuna wengine anakuwa anatamani maisha ya mtu mwingine, anajikuta naye anaanza kutumia mapato, anatumia tofauti na mapato yake, kwa sababu tu avae nguo nzuri, kwa sababu tu ashonee weaving nzuri, au kwa sababu tu aonekane kama wengine. Hapana, wakati wako utafika. Kama nyenzo za uchumi zako ukishazipanua, mapato yako yakawa mengi, mbona utafanya tu hayo mambo? Lakini kwa sasa uko kwenye nafasi ipi? Uko kwenye hatua ipi? Kama hatua yako ni ya kuingiza 5,000, hakikisha matumizi yako yasizidi 3,500. 1,500 weka. Kama umeshindwa kabisa, weka hata 500. Maana 500 kwa mwezi ni 15,000. 15,000 mara miezi 10 ni shilingi ngapi? Si ni 150,000? Utakuwa kama yule ambaye hana kabisa. Akiba yako itakuwa inasoma, mwana wa Mungu. Manake hata shida yoyote ikitokea ya ghafla, una kitu. Hata wakati utakaokuja wa ukame, wewe hutoathirika. Kwa sababu gani? Wewe tayari una akiba. Ndivyo ilivyotokea kwa kina Yusufu. Mfalme alivyoota ile ndoto kwamba ng'ombe wembamba, ng'ombe wabaya wanawala hawa ng'ombe wazuri. Kumbe ni miaka 7 itakuja, miaka 7 ya shida, miaka 7 ya ukame, hakuna chakula. Lakini wakafanyaje? Wakaanza kujinyima kwa kuangalia kesho yao. Anza kujinyima, mwana wa Mungu. Sio kila siku lazima ule chipsi kuku. Hela nyingine tunza, ili ufanye malengo yako yaje kwa spidi. Malengo siku zote yanakuja kwa spidi kwa kuwa na nidhamu. Hayaji hivi hivi. Ukiangalia watu waliojenga, ukiangalia walianza, walikuwa na nidhamu. Kwa hiyo kuwa na nidhamu, mwana wa Mungu. Na kuombea kwa Mungu akusaidie. Acha kukurupuka. Una hela kidogo unataka kufanya mambo makubwa. Hapana, hapana, hakuna ambaye yuko interested na maisha yako. Mwisho wa siku ukiwa broke, watu watakucheka tu, mwana wa Mungu. Utachekwa. Ukasema oh, Mungu hanipendi, lakini ukijiangalia hela ilikuwa inapita mikononi mwako. Hilo ni somo refu sana. Najua kuna siku tutajifunza zaidi, lakini hakikisha unaweka saving. Hakikisha you spend less than you earn. Hiyo ni kitu muhimu sana. Hakikisha una nidhamu kwenye pesa yako, kwenye matumizi yako. Lazima uwe na nidhamu, mwana wa Mungu. Hakikisha una vyanzo vingi vya kuingiza pesa ili hata matumizi yako yanapokuwa hayakuzuii huku kusevu, kutokusevu. Mwana wa Mungu, unatakiwa uwe makini sana. Kuna wakati unakuja ambao ni wakati wa njaa. Ni wakati ambao utakuwa ni wa shida. Kama hauweki sasa hivi, unadharau hiyo 1,000, unadharau hiyo 500, unaenda kunywa Pepsi. Kuna siku utapata shida. Kuna siku utapata shida, utazikumbuka zile hela ambazo ulizitumia kwenye matumizi ya kijingajinga. Utazikumbuka, mwana wa Mungu. Ishi kwa akili, ishi kwa hekima. Mungu ametupa hekima. Ndio maana hawa walipewa hekima kupitia ndoto, kupitia mtumishi wa Mungu Yusufu Akawaelekeza na Yusufu akasimama katika hiyo management. Ona walivyofanya, walikuwa matajiri zaidi kwa sababu walianza kuuza, wakaanza kupata hela nyingi sana na nchi yao ikabarikiwa kupitia Yusufu. Lazima uwe na mentality kama ya Yusufu. Simama, kuwa na nidhamu, hakikisha management yako iko vizuri kwenye swala zima la uchumi. Utaanza kuona matokeo hatua kwa hatua, mwisho wa siku utafika kwenye malengo yako. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0714 097056 au 0753 637056. Vile vile napatikana katika mitandao ya kijamii, Instagram napatikana kama apostle_Fausta. Facebook napatikana Apostle Fauster Kapaya, YouTube napatikana Apostle Fauster Kapaya. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.